Walikuja Sudani ya Sudani kipindi na wenyewe wanaelekea kwenye mashindano, walipitia Tanzania kwa ajili ya friend match na kwa ajili ya kupata ndege kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano ya Ethiopia. Pia timu ya taifa ambao tulikuwa sie timu ya Tanzania ya Serengeti Boys ya chini umri miaka 17. Yes, tuliweza kushiriki yale mashindano kiukamilifu zaidi, na tukicheza na mataifa ya Uganda, Ethiopia, South Sudani na Somalia ambao tulikuwa tumepangiwa kwenye kundi hilo. Yes, na mechi tatu tuliweza kushinda na tukipoteza game moja tu ya nusu finali ambao tulitoka kwa matuta.
Na zote ulicheza.
Ya, nilicheza mechi mbili tu. Mechi zingine nilikuwa na injury ya mgongo, maana kwamba nilishtua wakati nikifanya mazoezini. Kwa lakini nilikuwa substitute.
Okay. Lakini baada ya timu ya taifa kutoka huko umerejea mkoani Katavi. Je, kuna fursa zozote pia ambazo zimefunguka
Ya, fursa zimefunguka nyingi, ikiwemo timu kutoka Dar es Salaam pale zimeanza kuweka matawi yao huku, japokuwa yalikuwepo, lakini sasa hivi wameanza kufuatilia. Hapa karibuni wametoa baadhi ya wachezaji, wamechagua baadhi ya wachezaji ambao watakaoenda huko kwenda kuitumikia timu ya Simba ya vijana. Yes. Hivi karibuni natarajia na mimi kuelekea huko.
kwenda kwa Simba?
Ya Simba B hiyo.
Simba B. Au Simba ya under 20 nakutaka.
Under 20, maana au mashindano hiyo tournament ilikuwepo kwamba Simba ya mwaka huu waliweka hicho kibunda kwa ajili ya kukuza vipaji. Pia na wenyewe watafika hapa mkoani kuja kuchagua wachezaji kwa ajili ya kwenda kuweka nani huko.
Tofauti na Simba hakuna timu nyingine yote ambayo imekuhitaji.
Ya, kulikuwa kuna academy ilinihitaji ya Kambiaso, lakini mazingira yalibana ya kishule. Mfano pale academy ile inafanya mazoezi asubuhi, na asubuhi ni muda wa mazoezi, kwa masuala ya taaluma yatakuwa yananipita. Kwa hiyo ilibidi nirudi tena Katavi kwa ajili ya kuja kumalizia shule, then nikishamaliza nitokomee huko. Lakini pia hivi karibuni mwezi uliopita nilikuwepo Mwanza pale kwenye trial ambao timu ya ligi daraja ya kwanza ya Copco niliweza kwenda kule na wameweza kuchukua data zangu, kila kitu, wameweza kunipenda. Na hivi karibuni ligi itakapoanza mwezi wa 12 dirisha dogo itakapofunguliwa pale, ndipo nitakuwa nimemaliza kidato cha 4 hapa mwezi wa 11. Kwa mwezi wa 12 dirisha dogo likiwa limefunguliwa nitaelekea huko.
Okay. Lakini haya mafanikio yote ambayo tayari yameanza kuonekana, kuna mtu ambaye yuko nyuma.
Yeah, kuna watu wako wananisimamia. Yes.
Na nani?
Kuna wakala wangu mmoja ambaye anaitwa Godfrey Tulo, na ndo mwenye kituo ambacho nipo sasa hivi nachezea. Nawaambia kwamba Wanakatavi tuzidi kusapotiana kwa kila jambo. Vijana tupo, tunaweza kucheza mpira vizuri na pia tuna vipaji. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana kwa kila jambo. Tufike uwanjani, tuzidi kuwapa hamasa vijana. Najua watu wengi wanatamani sana na watoto wao wawe kama mimi au wawe kama watu wengine ambao wanacheza mpira vizuri. Pia tufike uwanjani, vijana tuko wengi sana hapa uwanjani, uwanja wa Azimio na viwanja vingine pia. Kama kuna mtu anacheza anakaribishwa katika kituo cha Lake Tanganyika Academy, tuje tujifunze vitu vingi, kwa sababu kuna makocha wenye uzoefu pia na wenye vyeti wako pale, watakufundisha mpira na pia utauelewa, na pia unaweza ukafanya vitu vikubwa sana kupitia mpira.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.